Tuwatoe hofu mashabiki, ni kweli kazi bado ni ngumu. Kama benchi la ufundi hatutaacha kufanya kazi ya kutosha kutoa maelekezo. Nitoe hofu kwa mashabiki, ni kweli kazi bado ni ngumu. Kama benchi la ufundi hatutaacha kufanya kazi ya kutoa maelekezo. Yapi, gani, kwa nini, imekuwaje? Hivyo vyote ni mimi nitakufahamisha. Unafahamu ushindani uliopo kwenye ligi kuu kwa hivi sasa kati ya Yanga pamoja na watani wenzao, nawazungumzia Simba. Kila mmoja anatamba kwamba atatoa taji la ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu huu, lakini pia kila mmoja anakiri kwamba ligi ni ngumu, ligi ina ushindani kwa hivi sasa bado ni ngumu kuweza kusema kwamba bingwa ni nani, licha ya kwamba tunaelekea katika mzunguko wa pili, tunakaribia kuweza kumaliza mzunguko wa kwanza, ile michezo ya mzunguko wa kwanza, na baada ya hapo tunaingia katika mzunguko wa pili. Kila timu imejipanga vipi kuweza kuhakikisha kuchukua alama tatu kwenye kila mchezo. Karibu sana kama ni mgeni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, na kukumbusha tu mimi kiroho safi ujiunge kwa kusubscribe, maana kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufika na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kushare rafiki yako au mtu mwingine yote pia wa karibu, mambo yatakuwa yako vizuri. Wakati mambo yakiwaendea kombo upande wa Simba, upande wa Yanga mambo yanayoendea vyema vyedi, mambo yanayoendea vizuri, mashabiki wanafurahi upande wa Yanga. Wakati huo mashabiki wa upande wa Simba kidogo kama kuna mnuno, hawapati kile ambacho walikuwa wanatamani pengine kuweza kukipata, lakini wanachokiamini Yanga kwamba kwa msimu huu Simba hawawezi, yani Yanga haiwezekani, ndo ambacho pia mashabiki wanakiamini, na hata benchi la ufundi la Yanga kwamba wanaona msimu huu ni wa kwao, sijui itokee nini iweze kuweza kuzuia wao kushindwa kupata ubingwa. Na pia kama ulikuwa unafikiri kwamba Simba wamekubali kuhusiana na hilo kwenye mbio za ubingwa ligi kuu bara kwa msimu huu, basi taarifa ni kwamba wenyewe wanasisitiza bado wamo sana, na hii inatokana na jeuri ya mechi ambazo zimesalia kabla msimu kuweza kumalizika. Ni msimu bado ni mrefu, tunaelekea kwenye mzunguko wa pili. Simba wapo katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu, alama 25 wamezikusanya kwenye michezo 13. Imezidiwa alama 10 na vinara Simba wenye alama 35, idadi ikiwa ni sawa ya mechi ambazo wote wameshakwisha kuweza kuzicheza. Licha ya kwamba Simba wanakiri kwamba alama ambazo wameachwa na watani wao ni nyingi, na ni mara ya kwanza kwa historia kwa timu hizo zikiwa zimelingana michezo, lakini bado hawaiondoi Simba kwenye mbio za ubingwa. Yaani wanaamini kwamba wao bado wana nafasi ya kuweza kuwania ubingwa, na anasema kwamba hawana pressure na kelele za watani wao na kuanza kujihesabia ubingwa kwa vile ligi imesaliwa na michezo 17 ambayo ni michezo mingi kuliko michezo ambayo imeshakuja kuchezwa mpaka sasa hivi, na anaamini watatetea ubingwa kama kawaida. Na mnukuu hapa anasema hivi: hakuna aliyejua kama Simba ingecheza mechi tatu bila ushindi. Vivyo hivyo hata kwa timu nyingine mambo yangeweza kuibuka. Bado naamini tuna uwezo wa kuweza kuikuta na kuweza kuipita Yanga katika michezo 17 iliyobaki, nayo kuna mmoja tutacheza nao Yanga, hivyo hatuna pressure, na mashabiki na wapenzi wasikate tamaa, bado tuna nafasi kubwa ya kutetea ubingwa wetu na kuweka rekodi. Na anasema ni watoe hofu wana Simba, ni kweli kazi bado ni ngumu, kama benchi la ufundi hatutaacha kufanya kazi ya kutosha, kutoa maelekezo na kuweka mipango sahihi katika kikosi chetu ili kuwa na matokeo mazuri. Kwani ubingwa ni kama mbio za marathon. Kuna wakati unaweza kuanza vibaya njiani ukakutana na vikwazo, lakini mwishowe ukajipanga na ukamaliza kinara. Hatuamini kama hatumo kwenye ubingwa kwa msimu huu. Kwa hiyo Yanga wameendelea kuweza kutamba. Kwa hiyo hapa kila mmoja hamwezi mwenzake, tuseme hivyo. Yanga wanasema kwamba Simba sahau ubingwa kwa msimu huu, alafu Simba na wenyewe wanasema kwamba Sisi bado tupo kwenye mbio za ubingwa kama kawaida. Bado ndo kwanza michezo inaelekea kumalizika mzunguko wa kwanza, tunaelekea kwenye mzunguko wa pili. Kwa hiyo unaweza kupima na kuona kwamba jinsi gani ambavyo kuna ushindani kwa hivi sasa. Karibu sana, acha maoni yako, nitapitia na kufanyia kazi kile ambacho utakiandika na kukumbusha kuweza kujiunga kwa kusubscribe, kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati.
Ndio maana tunasisitiza lazima tushirikiane, tuwape watu matokeo, alafu baadaye wakati tunapata matokeo huku ili zoezi linakuwa rahisi. Tuna wiki mbili za break baada ya mechi dhidi ya Mbeya City. Okay, zaidi ya wiki mbili, maana ni kama siku 18 hivi. Hizi tunataka kuzitumia effectively kuhakikisha kwamba namba ya watu waliojisajili inakuwa kubwa. Tuombe uhai na uzima, jambo hili litafanikiwa. Na likifanikiwa, wakati sisi tutakuwa tunapiga hesabu za mbali, wenzetu watakuwa wanaendelea kufanya mabakuli ya kitoto. Sisi hatuendi na mabakuli ya kitoto. Bakuli letu litakuwa ya kidijitali ambalo litakuwa na mwelekeo wa Yanga kubwa zaidi. Hatuimbi Yanga kubwa kwa sababu tu ya jina lake. Tunatakiwa tuimbe Yanga kubwa kwa sababu ya results, kwa sababu ya financial status yetu, kwa sababu yani vitu vingi ndio vinavyofanya ukubwa wa club. Ukubwa wa club hautokani na vitu vya kusema sema tu sisi kubwa, sisi kubwa, sisi hapana. Kubwa results, kubwa ni financial yenu iko vipi, position yenu ya kipesa. Yanga haipaswi kuwa klabu inayoendelea kuombaomba. Yanga haipaswi kuwa klabu maskini. Yanga ndio klabu yenye kila sababu ya kuwa tajiri, yenye kila sababu ya kuwa kubwa kiuchumi. Yanga ina watu, mimi uzuri mimi nimekaa upande wa pili kwa miaka mingi, nipo Yanga sasa hivi naona tofauti ya ukubwa wa hizi clubs. Ukenda leo mfano Yanga leo ikiingia Mwanza au ikiingia Tanga, tofauti na nilivyokuwa kule. Support ya watu, alafu unajua watu wa Yanga ni wale 100% die hard na timu yao. Tofauti na huku wako kidogo mazabe mazabe, wako kimipango mipango. Hata viongozi wa Yanga, yani unaona kabisa huyu yupo hapa kwa ajili ya Yanga yake, hayupo hapa kwa ajili ya interest fulani hivi zinazomfanya yupo pale. Kwa hiyo una enjoy na enjoy na enjoy maisha ya Yanga kwa sababu yananifanya yani unajua watu wakiwa kwa mfano nyinyi hapa wafanya kazi, kama mnafanya kazi kwa interest ya Wasafi, sio kwa interest ya Yusuf Mkule au George Ambangile, mna enjoy. Lakini kama mtu kila mtu akija interest yangu mimi. Sasa Young Africans kuanzia washabiki, wanachama, wachezaji, maisha ya kempi ya Yanga kwa mfano, ukiangalia ile ushirikiano wa wachezaji kabla na baada ya mechi. Mimi sikufichi, kwa mfano mechi ya juzi kwa push wachezaji wetu, jamani twendeni twendeni twendeni, yani ile kuwapa morali kabla ya mechi. Naambia wachezaji wa Yanga, sikilizeni, it's all, yani Yanga it's not about labda bonus. Msifikirie bonus, fikirieni maisha ya Young Africans. Yani wafikirieni washabiki kule wanataka matokeo tu. Hizi bonus hizi zipo kwa sababu kwanza si za kimkataba, lakini kubwa ni maisha ya Yanga.